Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa dondoo za Hekima za Ben Habsy. Ni siku nyingine tunakutana leo kwa mara nyingine, tutaletea dondoo kama kawaida. Kumbuka dondoo hizi hutayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy, na leo hii tunazungumzia ndoa. Ndoa ni maridhiano ya halali ya mwanaume na mwanamke kuishi pamoja wakiwa mume na mke. Hii ni kwa mujibu wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA. Ndoa mseto sawa sawa, ndoa ambayo bwana na bibi harusi wanatofautiana dini. Hii ni kwa mujibu wa BAKITA. Ndoa huandikwa mbinguni, ndoa hufungwa mbinguni, ndoa ni jambo la ushirikiano, ndoa ni kutia mkono kizani au gizani, ndoa ni maridhiano, ndoa ni nguo inayochanika, ndoa ni nusu ya imani. Hii ni kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndoa ya furaha ni muunganiko wawili wenye kuvumiliana na kusameheana. Ndoa ya mbuzi, mume hana mwana. Ndoa ya mwisho kifo. Ndoa, oa mke kufu yako. Ndoa, oa mwanamke mwenye dini na elimu, mcha Mungu. Usioe mwanamke kwa utajiri wake au kwa nasaba yake au kwa uzuri wake. Hii ni kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndoa, oa upate kuzaa watoto halali kama ulivyozaliwa. Ndoa, oa upate utulivu. Abdullah bin Amri bin al-Asi radhiallahu anhu anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, dunia ni pahala pa matumizi, na matumizi bora ya dunia ni mwanamke mwema. Hadithi hii imepokelewa na Muslim. Ndoa, na katika ishara zake ni kuwa amewaumbieni katika jinsi yenu wake ili mpate utulivu kwao, naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Bila shaka katika hayo zimo ishara kwa watu wanaofikiri. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 30 aya 22. Ndoa, na waozeni wajane miongoni mwenu na wale waliowema katika watumwa wenu na wajakazi wenu. Kama watakuwa mafakiri, Mwenyezi Mungu atawatajirisha katika fadhili zake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa, mwenye kujua. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 24 aya 33. Ndoa, na washike utawa wale wasiopata kuoa mpaka Mwenyezi Mungu awatajirishe katika fadhili zake. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 24 aya 34. Ndoa ni kitulizo cha nafsi. Ndoa inapangwa, msiba haupangwi. Ndoa mambo yake ni fani. Ndoa ndio tofali la kwanza la msingi la ujenzi wa hii dunia. Ndoa ndoana. Ndoa ni dhamana. Ndoa ni furaha, na ili furaha itimie, wanandoa wanatakiwa kucheza pamoja na sio kukaa na kuzungumza tu pasi hata utani. Ndoa ni jengo, unapaswa kulitunza. Ndoa ni kaburi la mapenzi, kwa sababu mapenzi motomoto unamaliza nje ya ndoa halali. Sasa baada ya kuoa hakuna tena mapenzi, yamepoa. Huo ndio ubaya wa mapenzi ya nje ya ndoa. Ndoa ni liwazo, ndoa ni muunganiko baina wawili, ndoa ni libasi njema, ndoa ni kukamilisha nusu ya dini yako. Umepewa binti wa watu, amewaacha wazazi wake na ndugu zake, amekukubali au amekuchagua wewe, hiyo ni hazina ya kiroho. Itunze ndoa yako idumu hadi peponi. Ndoa ni safari. Ndoa ni shule pekee ambayo kamwe huwezi kuhitimu. Ndoa ni upendo, mapenzi na uaminifu. Ndoa ni nzuri kama hakuna kizuizi, oa ungali kinda. Ndoa ya mkeka haina vigelegele. Ndoa, oa roho usioe mwili. Oa mwanamke si kijimwanamke. Ndoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo manne ni suna ya mitume. Haya: kujipaka manukato, kupiga mswaki na kuoa. Hadithi hii imepokewa na Tirmidhi. Ndoa, enyi kundi la vijana, atakayeweza kuoa miongoni mwenu basi na aoe, kwa hakika humzuilia kuangalia wanawake na humlinda utupu wake asizini. Hii ni kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndoa, lakini mimi, yani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, namuogopa Mwenyezi Mungu na namcha zaidi kuliko ninyi. Lakini mimi nafunga na kufuturu na ninaswali na kulala na naoa wanawake. Asiyetaka suna yangu basi si pamoja nami. Hadithi hii imepokewa na Bukhari. Ndoa, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamuru kuoa na kukataza kutokuoa, mkatazo wa nguvu, na kusema, oeni mwanamke mzuri na mzazi, kwani mimi nitakuwa miongoni mwa manabii wenye watu wengi siku ya Kiyama. Hadithi hii imepokewa na Anas bin Malik. Wakatabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy na kusomwa nami Shaban Mwinyikayoka.